Karibu katika Washington Bureau wiki hii kutoka Washington DC. Jina langu ni Idi Ligongo. Wiki hii katika Washington Bureau, White House imesema kwamba Marekani itaongeza maradufu idadi ya viza za muda za kuwawezesha wafanyakazi kutoka Amerika ya Kati na Mexico kuendelea kuwepo nchini. Hii ni baada ya Rais Joe Biden Jumanne kufanya mazungumzo yake ya pili na rais wa Mexico katika kipindi cha mwaka mmoja. Viongozi hao wawili walijadili uhamiaji, usalama, mfumuko wa bei na changamoto nyingine zinazokabili nchi hizo mbili na ukanda mzima. Mwandishi wa VOA Anita Powell anaripoti kutoka ikulu hapa mjini Washington na BMJ Muriithi anasimulia ripoti kamili.
Rais wa Mexico Andrés Manuel Lopez amerejea mjini Washington wiki hii. Hapo awali alikutana na Rais Joe Biden katika White House mwishoni mwa mwaka jana, wakati huo akihudhuria kikao kilichojumuisha viongozi wa nchi tatu, Marekani, Mexico na Canada. Lakini siku ya Jumanne kiongozi huyu wa mrengo wa kushoto alikuwa na Biden peke yake katika afisi maarufu kama Oval Office. Lopez Obrador alitumia muda wake mbele ya vyombo mbalimbali vya habari duniani kukiri kwamba mataifa hayo jirani yalikuwa na tofauti zao.
Licha ya tofauti zetu na malalamiko yetu ambayo si rahisi kusahaulika, tumeweza kukutana na kufanya kazi pamoja kama marafiki wazuri na washirika wa kweli.
Biden pia alijaribu kusuluhisha kile waangalizi wengi wanakiona kama tofauti kati ya wawili hao baada ya kiongozi huyo wa Mexico kutohudhuria mkutano mkuu wa kanda ulioandaliwa na Marekani hivi karibuni, kwa sababu kulingana na Mexico, Marekani haikuwaalika viongozi wa Cuba, Nicaragua na Venezuela, ikisema kwamba ni nchi zinazofuata maadili ya kidemokrasia pekee zilizostahili kualikwa. Biden alitetea uhusiano baina ya nchi hizo mbili.
Huu ni uhusiano ambao unahusu moja kwa moja maisha ya kila siku, maisha ya kila siku ya watu wetu. Na licha ya baadhi ya vichwa vya habari ambavyo wakati mwingi tunaviona, wewe na mimi tuna uhusiano thabiti na wenye tija.
White House iliambia VOA kwamba wanathibitisha uhusiano huo thabiti kwa kuongeza maradufu idadi ya viza za muda kwa wahamiaji kutoka Amerika ya Kati. Katie Tobin ni mshauri wa uhamiaji katika White House.
This is really at the heart of the Biden
Hiki ndicho kiini cha sera ya utawala wa Biden ya jinsi tunataka kushughulikia uhamiaji usio wa kawaida. Tunajua kwamba ikiwa tunataka kupunguza idadi ya watu wanaohama kinyume na utaratibu na tunategemea mitandao hii ya uhalifu wa magendo, tunapaswa kupanua njia za kisheria.
Lakini balozi wa zamani wa Mexico nchini Marekani, Arturo Sarukhan, aliambia VOA kwamba wakati Lopez Obrador alipowania uraisi mwaka 2018 kwa muhula mmoja wa miaka 6, lengo lake lilikuwa kubwa zaidi.
This is his third true. This is
Kweli hii ni safari yake ya tatu kama rais katika miaka 4 kutembelea Washington, lakini hii pamoja na safari yake kwa Umoja wa Mataifa inazifanya safari alizofanya kama rais nje ya nchi wakati wa uongozi wake kuwa nne pekee. Nadhani kilicho muhimu sana kuhusu mkutano huu wa Washington ni dhamira ya Rais Biden katika kuhakikisha kwamba uhusiano wa Marekani na Mexico unabaki kuwa sawa, hasa kama nchi zote mbili. Kama ujuavyo, kila baada ya miaka 12 Mexico na Marekani huwa na uchaguzi wa rais kwa wakati mmoja.
Ingawa Marekani na Mexico zinakaribiana kijiografia, majirani hawa kwa muda mrefu wamekuwa na maoni tofauti kuhusu masuala mbalimbali. Mchambuzi Ryan Berg aliambia VOA kwamba mazungumzo ya wazi ni muhimu.
I think it's far better if we just
Nadhani ni bora zaidi ikiwa tutatoa baadhi ya malalamiko yetu hadharani na kuyazungumzia kama uhusiano uliokomaa wa kidiplomasia ambao ungetarajia kati ya Amerika na Mexico.
Na moja ya masuala hayo alisema ni kuhusu hali ya Mexico kusita kuichukulia hatua Russia baada ya uvamizi wake wa Ukraine. Ryan alikuwa na matumaini kwamba suala hilo lingepewa kipaumbele. Huo una umuhimu wa kisiasa sio tu nchini Mexico bali pia Marekani, ambako Rais Biden amekuwa akikabiliwa na ukosoaji mkubwa na wa Republican kuhusiana na sera zake za uhamiaji. Wachambuzi wanasema matokeo yake yatakuwa na umuhimu wa kisiasa kuelekea kwenye uchaguzi wa katikati ya muhula utakaofanyika mwezi Novemba mwaka huu.
Asante sana BMJ Muriithi kwa ripoti hiyo. Na hapo mtazamaji, ndipo tunakamilisha Washington Bureau kwa Kwa wiki hii. Usisahau kufuatilia kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com na katika mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter na Instagram VOA Swahili. Jina langu ni Idi Ligongo, tukutane tena wiki ijayo katika Washington Bureau.